Tarehe 15 Januari mwaka huu, Kenya kwa mara nyingine ilishuhudia shambulizi la kigaidi lililopelekea zaidi ya watu 20 kupoteza maisha yao. Kenya ikawasilisha ombi kwa Baraza la Umoja wa Mataifa kutaka Al-Shabaab kuorodhesha kundi la kigaidi, lakini ikambulia patupu, hatua ambayo Kenya imepinga ikisema itahujumu vita vyake dhidi ya ugaidi.
By the United States of America to refuse to declare Al-Shabaab a terrorist organization, and therefore, to the extent that it continues to be considered as a legitimate group of human rights crusaders in Somalia, then they are at liberty to receive financing from all sources.
Balozi wa Marekani nchini Kenya Kyle McCarter akiutetea uamuzi wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kwa msingi kwamba ombi la Kenya litakandamiza utoaji wa msaada nchini Somalia na hivyo kukiuka haki za binadamu nchini humo.
The request from Kenya was Resolution 1267, which includes in it the removal of humanitarian care for Somalia. This is an issue to the compassionate people of the United States.
Spika Justin Muturi amesema baadhi ya makundi ya kutetea haki za binadamu yanatumiwa kuwafadhili kifedha wanamgambo wa Al-Shabaab.
These glorified terrorist groups like the Al-Shabaab in Somalia enjoy protection by some superpowers through civil society groups in the guise of human rights activists. This trend is unfortunate and has the potential of watering down all the gains made in the fight against terrorism.
This is talked about often, but never any proof is given. We understand that with any aid, there are times when some of it, that we have some leakage, as we say here in Kenya. But we have made very clear with 751, Al-Shabaab are terrorists, and we will use everything within that resolution to degrade them.
Jeshi la Kenya limekuwa nchini Somalia tangu mwaka 2011 likinuia kuzuia wapiganaji wa Al-Shabaab wanaoaminika kuwa na makao makuu nchini humo kuingia nchini Kenya. Kongamano hilo la usalama la siku mbili linaloandaliwa na kamati ya bunge kuhusu usalama wa kitaifa linaohusisha washikadau kutoka mataifa kadhaa kuhusu jinsi wabunge wanavyofaa kujihusisha na suala la usalama, hususan taarifa za ujasusi ili kukabiliana na suala la ugaidi. Jeff Kirui, KTN News.